Mr. Speaker, thank you Mr. Speaker. Nita address mambo yangu very important. Kwanza tunataka tuambie government ya Kenya. Number one, mrudishe masomo mahali ilikuwa. Kwa sababu tukiangalia masomo kusomea udaktari mumepandisha from kutoka 500,000 mpaka 1 point something. Hiyo paia. Hiyo ni kuonyesha kwamba nchi yetu ya Kenya itakuwa na wasomi na itakuwa na madokta. Masomo inadidimia kwa uongozi ya William Samoei Ruto. Alafu mjinga mwingine mwenye anaamuka asubuhi anaenda kubeba gym, anajenga kifua, anakuja hapa kusema ati Ruto ako paka 2032. Kumpafu wewe. Kumpafu wewe. Mimi nataka niambie Kenya. Hii Kenya si ya watu wawili. Unajua ujinga ya watu wanafikiria ati baba venye ameungana na Ruto, ati Ruto anaenda mpaka 2032. Hiyo ni ndoto. Baba juzi alituambia hakuna handshake. Mwenyewe na mdomo yake mwenyewe alituambia hakuna handshake. Usifikirie ati Raila kwa sababu anatafuta kiti ya AU ati Ruto atakuwa na nafasi ya kuingia kwa uongozi 2032. Tutaanguka na yeye. Tutaanguka na yeye.
Tunaanguka nayo.
Na ile kura inakuja, ile kura inakuja, si kura ya mchezo, ni kura ya kubadilisha maisha ya Mkenya.
Ingine inakuja na Yes.
Na ni kura ya kubadilisha maisha ya vijana.
Yes.
Hatutatumika tufinywe maisha tukuja hapa kusifu Ruto ati kwa sababu ameungana na Raila. Mimi hiyo napinga.
You are very wise.
Hiyo mimi napinga. Mimi napinga times 100. Raila Odinga na William Samoei Ruto ni matajiri hii Kenya.
Ni ukweli.
Sisi ni masikini.
Waambie.
Na lazima tuchague viongozi ambao wanakuja kutuhudumia.
Hiyo
Hakuna mambo ya kubembelezana.
Hivyo.
Raila Odinga ni baba yangu wa siasa na yeye ndiye anatengeneza siasa hii Kenya. Lakini mimi nataka niambie Raila Odinga kwa hii bunge 2027 hata ukuje na Ruto tutakupeleka nyumbani. Saa hii tunataka mabadiliko katika nchi yetu ya Kenya. Na mimi nataka niambie Kalonzo Musyoka, George Wajackoyah, Eugene Wamalwa, Babu Owino, hawa watu wanaona ati wenye wameshikana watatuweza. My friend, tutakimbiana hii Kenya mpaka mjue mbio zitakuwa za kampeni. Baba, wewe ile kitu mimi naweza ambia baba, akienda AU atutengenezee pesa ya kukampeni, tutoe Ruto kwa ofisi.
Tutengeneze kabisa.
Mambo ya watu kukuja hapa kusema ati oh, Ruto anaingia 20 mpaka 2032, ati tuzoee Ruto. Bwana, tuzoee njaa.
Hebu waambie hivyo.
Tuzoee njaa.
Tunaona aje ja.
Wasichana wetu wanaenda Dubai, wanaenda kule Warabuni. Juzi msichana amenipigia nani nyamaza.
Ivai.
Juzi msichana amenipigia simu akiwa Warabuni, ametupia vitu nje, hana amani. Alafu Ruto anasema ati ametangaza kazi kwa gazeti, uende uapply uende ng'ambo. Kwani zile nchi zingine haziwezi tuma hapa wasichana wakuja waoshe nyumba zetu hapa? Mbona sisi wasichana wetu wanawacha ndoa, wanaenda kunyonyesha mapusu nje, wanaenda kunyonyesha umbwa nje, alafu unakuja hapa unasema ati Ruto bwana, tutumie akili. Mimi sijasoma lakini niko na knowledge na niko na akili, niko na wisdom.
Wisdom.
Lazima sisi kama vijana, kama ni mbaya tuambie Wakenya hii kitu ni mbaya.
Yes, baya ni baya.
Juzi nimekuwa hapa nikisema wakati Raila Odinga ameingia na Ruto coalition, kwa hii bunge ya mwananchi ameleta nini? Mliniambia napinga Raila hapa, mliniambia, na mimi nawaombea kazi. Lazima tuitishe yetu. Kama watu wanatupenda, watu wa Azimio, kama wanatupenda na wanapenda hii bunge, lazima vijana wetu waajiriwe hapa kazi. Hiyo sio tafadhali. Na nikiongea hivyo watu wa media watakata waseme napinga Raila. Kateni wenye mnakata, mimi sina haja. Mmezoea kukata. Bahati mbaya ndio mnakatanga mnatuma. But vitu za maana hamwezi weka. Vitu mbaya mbaya ndio mnakata mnaweka. Vitu za point hamwezi kata muweke. Hata juzi nimeona Kata ile video tena ilinishika, umekata umeweka kwa social media. Nyinyi kateni, but mimi nawaambia ukweli ya kwamba mahali Kenya imefika si mahali pa kukata vitu mbaya mkiweka kwa media. Wekeni zile vitu za maana zinasaidia Mkenya wa kawaida, si kuweka vitu za kutushika sisi hapa kwa hii bunge. Mwisho nataka niseme hivi, niambie watu wa Western, George Wajackoyah, Eugene Wamalwa, PK Salasya Natembeya na Nuru Okanga nikiwa hapa, lazima tunyoroshe Waluhya.
Ombea sisi kazi. Kabisa.
Hiyo ni hiyo, tafadhali. Tunataka tukue na nyumba yetu. Wenye Mount Kenya wako na nyumba yao, tunataka tukue na nyumba yetu sisi kama Waluhya.
Kwa independent.
Gema community.
Mimi niliambia jana Eugene Wamalwa na nimeambia Wajackoyah wakae chini waongei kama mandugu, watuletee chama moja ambayo iko strong.
Okanga.
Hilo kama ni DAP ikuwe DAP, kama ni Roots Party ikuwe Roots Party. Tunataka kura yetu milioni 8 2027. ODM iko Nyanza.
Ni ukweli.
Raila Odinga ndio kingpin wa Nyanza. Sisi tunaongea about nation Mulembe Western. Tunataka chama yetu. So Mr. Speaker, nikimalizia, nataka niambie Kenya, mimi kama kiongozi mdogo mwenye sina hata kitu, niko na akili ya kuongea but kimfuko imetoboka. Nataka niambie wa Kenya, vijana wa Gen Z, endeni mshike kura. Kitu ya kwanza, kura ndio silaha,
Wazee wapeleke.
Kwa mzee.
kura ndio silaha. Endeni saa hii mwanze kushika kura. IEBC ikianza registration, mtoke nje mregister kura. 2027 sisi wazee pia, sisi wote 2027 twende tupige kura.
Wazee.
Tukishamaliza kupiga kura, kila kaunti vijana wapande gari, tukuja hapa Bomas. Tunangojea kura yetu hapa Bomas.
Tuilinde.
Tunalinda kura yetu kwa sababu mimi niko sure 100% bila kudanganya, Ruto hawezi pita 2027.
Ni Ni ukweli hapo.
Hiyo ni uongo. Hii mambo ya Ruto anatembea akidanganya Wakenya akisema wao nimetenga. Kazi ya MCA, kazi ya MCA kufungua maji, Ruto anaenda kufungua.
Kutuchocha imeisha.
Hiyo ni kazi ya MCA na MP.
Anatuchocha hapa.
Ruto tafadhali, hii miaka 3 imebaki, kaa kwa ofisi, fanyia Wakenya kazi.
Azege. Yes.
Na mimi nataka niambie wale watu wanapiga kelele wako kwa serikali sijui nini. Mimi kama Nuru Okanga nilitangaza na sitarudi nyuma, niko upinzani na Mheshimiwa Kalonzo Musyoka na Eugene Wamalwa na George Wajackoyah na Babu Owino na Mwangi wa Iria.
Musyoka siku zote. Na Martha Karua.
Mambo ya ukabila ati wa Kikuyu tuache kuwa na akili ya ukiritimba.
Ni ukweli, watie hivi.
Wakikuyu wanakaa Kenya na saa hii pia tunasava venye Wakikuyu wanasava. Tuache kuwa na ukiritimba, tuache kuwa kama watu stupid can.
Hawa. Hawa.
Thank you very much.